Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, ndugu mpendwa mtazamaji, ikiwa leo tena tuko na wewe katika kwanza na kueleza historia ama miendo ama tarehe za wake wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kipenzi cha Allah. Hawa wanawake bora ambao kwamba tunaitwa ummahatil mu'minin, ni mama wa waumini. Kwa nini ni mama waumini? Kwa sababu ni wake zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutaanza kueleza hawa wanawake insha Allah, Mola akituafikia, moja baada ya mwingine. Hawa wanawake tutaangalia kazi walizozifanya, tutaangalia walikuwa na muamala gani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutaangalia maisha yao yalikuwa namna gani kabla wao kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutaangalia familia zao, tutaangalia walikuwa ama walikulia katika mazingira aina gani. Na hii ni history muhimu sana kwa madada zetu, kwa kina mama zetu, makhalati zetu, wajue historia za wanawake wa Kiislamu, hasatan wake za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kazi walizozifanya kwa ajili ya Uislamu. Tofauti watu wanajua historia za waimbaji wa kike, mtu anajua mwimbaji wa kike jina lake, anajua nyimbo gani aliyoitoa mpya, anajua familia yake, anajua mshahara anaopata, anajua nguo gani iliyotoka ambayo kwamba msanii huyo atavaa, ambayo kwamba si mambo muhimu wewe kama mtoto wa kike wa Kiislamu uyajue, ama wewe mama wa Kiislamu uyajue. Si muhimu ujue wasanii wa kike, muhimu uelewe wanawake waliofanya kazi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tukiwa tutaanza na hawa wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wewe mwanamke wa Kiislamu, basi uwe utajitahidi na utajipinda, hata kama hutokuwa kama wao, angalau ujaribu ujenge mahaba yako na mahaba yao insha Allah. Wabillahi tawfiki. Tutaanza na mke wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye si mwingine ni Nana Khadija. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nana Khadija ni mwanamke ambaye kwamba katika historia anatambuliwa kama mke wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huu mwanamke wengi wanajua tarehe yake pale alipokutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa na maisha yake kabla hajakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaanza kueleza nasaba yake, ni nani Khadija. Tukiwa tunamsikia Khadija, ni nani Khadija? Uweza kuwa unamsikia tu ni mke wake Mtume Muhammad. Tuangalie familia yake, tuangalie babake, tuangalie kina shangazi zake huyu Khadija. Khadija cha kwanza ni binti Khuwailid ibn Asad ibn Abdul Uzza ibn Qusay bin Kilab bin Murra bin Ka'b bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadar wa huwa Quraish bin Kinana bin Khuzaimata bin Mudrikata bin Ilyas ibn Mudhar bin Nizar ibn Adnan ibn Ma'ad ibn Adnan. Huyu ndo mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ukiangalia katika nasaba yake, mwanamke kama huyu radhiyallahu anha wa arda hukutana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika babu wa Kilab. Nasaba yake na nasaba ya Mtume Muhammad zinakutania hapo, bimaana wanatoka katika ukoo mmoja. Kwa hivyo nasaba yake ni hiyo. Kwa hivyo ukiwa wewe wataka kumjua Khadija familia yake, basi tizama hayo majina ambayo kwamba nilikutajia hapo nyuma.
Mtoto wa Kiislamu ambaye wa kike, mama wa Kiislamu, yatakana uelewe huyu Khadija ni nani, na utakuja kujua kazi ambazo kwamba alizozifanya kwa ajili ya Uislamu, wakati wake ambao kwamba aliopeana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukienda sehemu ya pili, babake Khadija ni Khuwailid bin Asad. Babake Khadija ni Khuwailid, ndio utapata mwenyewe huitwa Khadija binti Khuwailid. Alafu mamake Khadija ni nani? Mamake Khadija anaitwa Fatimatun binti Zaida. Huyu anaitwa Fatima binti Zaida ibn al-Asam ibn Rawaha ibn Hajar. Hii ndo familia ya mamake. Pia huyu mamake pia ni Mquraish, na kadhalika pia anakutana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika ukoo moja. Ukifika katika babu ambaye kwamba anaitwa bin Luay bin Ghalib ibn Fihr bin Malik bin Nadhar wa huwa Quraish bin Kinana bin Khuzaimata bin Mudrikata ibn Ilyas bin Mudhar bin Nizar bin Maad ibn Adnan. Kwa hivyo Khadija hukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babake Khuwailid kadhalika anakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadhalika pia mamake anakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kinasaba. Khadija alikuwa na madada zake, bimaana hakuzaliwa peke yake Khadija ama mama yetu Khadija radhiallahu anha wa ardha. Alizaliwa na dadake wa kwanza anaitwa Halatun binti Khuwailid. Khadija anaitwa Khadija binti Khuwailid, na huyu dadake anaitwa Hala binti Khuwailid. Wa pili ni Al-Awam. Hawa ndugu zake. Wa pili ni kakake anaitwa Al-Awam bin Khuwailid, Al-Awam bin Khuwailid. Alafu watatu Naufal bin Khuwailid. Hawa ndo ndugu zake mama yetu Khadija radhiyallahu anha wa ardha. Alafu ammi zake, bimaana baba zake wadogo ama ndugu zake babake ambaye anaitwa Khuwailid. Alikuwa na maami hawa ambao kwamba wanajulikana. Wa kwanza Amru bin Asad, ambaye Amru bin Asad ni ndugu yake Khuwailid ibn Asad, ambaye Khuwailid ndo babake Khadija. Akawa na ammi yake wa pili anaitwa Naufal bin Asad. Naufal ibn Asad pia ni babake mdogo. Akawa na Harith ibn Asad, babake mwingine anaitwa Harith ibn Asad. Akawa na mwingine Huwairith ibn Asad, pia na huyu alikuwa ni ammi yake. Akawa na mwingine akiitwa Al-Muttalib bin Asad, na wa mwisho akawa ni Uthman ibn Asad. Hii ndo familia ya mama mkubwa, mama ambaye kwamba alitetea dini ya Kiislamu. Hawa ndo ammi zake ambao kwamba atakana wewe kama mama wa Kiislamu, binti wa Kiislamu, madada zetu, mtambue nasaba na familia ya mama kama huyu. Ujue leo uko kwenye Uislamu ambao kwamba huyu mama alikuwa mbele sana katika kuitumikia dini ya Kiislamu. Mashangazi zake Khadija radhiallahu anha wa ardha walikuwa ni mashangazi wawili. Wa kwanza ni Ummu Hubayb binti Asad, yani hawa ni madada zake babake, ni Ummu Hubayb binti Asad. Alafu wa mwisho Warnab binti Asad. Huyu Warnab binti Asad pia alikuwa ni shangazi yake Khadija. Huyu ni Khadija kiufupi, kwa sababu ni mama mkubwa, atakana elezo na watu wakubwa, lakini insha Allah sisi tumefanya kudonadona ili kuelewa nasaba yake na familia yake, tujue wenye kumzaa Khadija. Mpaka leo tunamtaja Khadija radhiallahu anha, ni kina nani wenye kumzaa, alitokamana na familia gani? Insha Allah tutakomea hapa kueleza familia yake ama nasaba yake, na usichoke kutufuatilia ili tuone alikuwa vipi kabla hajaingia katika Uislamu kipindi kitakachofuata. Usichoke. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أمهات